Yes, mtazamaji wa Global TV, karibu katika ulimwengu wa mastori, na miongoni mwa habari kubwa ambayo imekuwa ikigonga vichwa vya habari katika juma hili ni habari inayomhusisha mtumishi wa Mungu kutoka katika jiji la Arusha, si mwingine ni Nabii GeorDavie, lakini pia mwimbaji wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert. Na hii imekuja ama ime pop up mara baada ya mtumishi wa Mungu Goodluck Gozbert kuchoma gari ambayo alipewa kama zawadi na Nabii Mkuu GeorDavie jijini Arusha miaka michache iliyopita mwaka 2021 Disemba. Mara baada ya kuchoma gari lile imekuwa ni on trending na vitu kama hivyo. Hapa Babati Manyara tumekutana na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Aminata Adolf. Yeye alipokea zawadi ya gari kutoka kwa Nabii GeorDavie. Sasa yeye kwa upande wake ni tofauti kidogo, ambapo anasema tangu apokee zawadi ile imekuwa kama imemwanzishia safari ya mafanikio, ambapo hivi sasa anatamba nayo gari ambayo alipewa kama zawadi na Nabii GeorDavie. Lakini pia si hivyo tu, amenunua gari nyingine ambaye ni aina ya Volkswagen, na anasema kwamba bado anaendelea kuhudhuria katika kanisa la Nabii GeorDavie kuendelea kuchota baraka na vitu kama hivyo, na hivi sasa ana simu ambayo alipewa pia kama zawadi kutoka kwa Nabii Mkuu GeorDavie. Hii ni simulizi ya mwanadada huyu kutoka katika mkoa wa Manyara. Hii ni Global TV. Mimi naitwa Hosea, hii ni simulizi yake.
Kwa majina yangu naitwa Aminata Adolf Shamte, ni mkurugenzi wa Natas Entertainment.
Tumeona pia picha kubwa kwenye gari ambalo linazunguka, ni picha kubwa ya mtumishi wa Mungu GeorDavie.
Ndio.
Ni kwa mara ya kwanza gari lile ulilipokea ukiwa Arusha pale.
Ndio. Unataka nizungumzie nini?
Tuambie kuhusiana na namna ambavyo ulipokea. Yeah.
Hata kama ni wewe ukipewa zawadi utajisikiaje? Si lazima ujisikie vizuri.
Unajisikiaje?
Mimi nilijisikia vizuri sana na nilijisikia na bahati ya kipekee. Yaani kupewa gari sio kitu kirahisi. Yaani kupewa gari ni kitu kikubwa, na hasa ukizingatia mimi kwa kipindi kile nilikuwa na uhitaji sana wa usafiri, sababu unakuwa na mamisi, unakuwa unahitaji kwenda sehemu mbalimbali. Kama mnavyojua warembo wanakuwa na heels zao zile, wanatakiwa wapande usafiri wenye nafasi, na bahati nzuri Nabii Mkuu alituona akatupatia gari ambalo linakuwa sawa sana na mahitaji yetu tulivyokuwa tunahitaji. Gari na nafasi, warembo wanatumia hata mwaka huu 2024 warembo wametumia hilo gari, limewasaidia sana, limetusaidia wote kwa pamoja kwenye mizunguko yetu kila sehemu. Kwa hiyo ni kitu kizuri na kikubwa, kila siku naendelea kumshukuru sana Nabii Mkuu. Siwezi kumtaja huyo aliochoma baraka zake mwenyewe, mimi sio mzungumzaji wake. Lakini kwa wanaoongea pia kuna wanaoongea vizuri na vibaya, kila mtu ana uelewa wake. Kwa hiyo mimi nachosema vijana tutafute, yani tuwe na busara, tunaposapotiwa tujitahidi, tunaposhikwa mkono tushikike. Kwa hiyo mimi kwa Nabii Mkuu niseme jamani, tunapomkosea sisi ni vijana wake, atusamee tu. Kuna wakati kweli vijana tunakosa busara, atusamee. Kuna changamoto nyingine za maisha unajua unaweza ukapitia ikakusababisha ukafanya kituko ambacho binadamu wengine wasikuelewe, lakini tunaomba tusamehewe tu. Nina simu ambaye
Ionyeshe.
amenipatia simu ya kisasa kabisa, iPhone 16 Pro Max. Ni kifaa cha mawasiliano, lakini pia mimi inanisaidia saizi kwa sababu kazi zangu mara nyingi nilikuwa natumia Samsung. Kwa hii hapa sasa mimi kwenye matukio yangu mengine ya shughuli zetu hizi za entertainment nakuwa na waandaji wa Miss Tanzanite. Tunaona tunaendelea kutembea na baraka zake, na sasa tuna gari jingine kwa lile alilotupatia. Tuna gari mtaiona. Unajua mtu mwenye kitu ndo anayefuatwa. Mimi nafuata kwa sababu Nabii Mkuu ana kitu. Ana mafundisho kama nilivyosema, ana ya kiroho na ana ya kimwili. Mimi naona namuelewa zaidi. Kwa hiyo ni lazima nikafunga safari nikamfuata kwa sababu ndo naona namuelewa sana. Na baraka zangu ziko pale, niende wapi tena?
Nikienda sehemu nyingine, huko ni kwenda kusalimiana kwa sababu tunaishi na jamii, tunasalimiana, mimi naondoka. Nyumbani ni huko, kanisani ni huko.
Kuna bimu.
Kwa nabii namuelewa mafundisho yake. Huo ndio ukweli. Anapenda kutuasa kwanza tupende tumjue Mungu, tumjue Mungu, lakini pia tuwe na bidii ya kufanya kazi. Nabii Mkuu anapenda vijana wanaochapa kazi. Hata sisi anatuona tunachapa kazi na ndio maana hachoki kutusupport. Kwa hiyo anapenda watu kwanza wanayekuwa na roho ya Mungu, yani hivyo kumjua Mungu lakini kuchapa kazi. Ndio huwa anatuambia sana sana mara nyingi hivi. Sijawahi kumuona akiwa amechukia. Ni mtu wa tofauti sana mimi nikimtazama. Manake kila mara usikii maneno mabaya mdomoni mwake. Kila mara unamsikia ana neno la kubariki. Anabariki, anabariki kila mara. Tofauti na sisi wengine unaweza ukakasirika tu ukasema wewe unaongea maneno mabaya. Lakini hata sisi anazidi kutujenga. Tunafuata maneno mazuri kutoka kwake. Mbona baba huwa kila mara akiwa anaongea, anaongea maneno ya baraka tu, baraka, baraka. Yaani hata kama mtu ulikuwa na mawazo yanaondoka. Yaani ana ubaba ndani yake. Yaani sijui nisemeje. Najua anabeba majukumu. Yaani kwa mimi amekuwa ni nabii lakini ni baba, yaani amebeba majukumu ya kama baba yangu mzazi kabisa. Kwa hiyo mimi namshukuru, amenisupport sana, na amenisupport mimi akijua kuna mabinti wengi nyuma yangu wanatakiwa pia, kwa hiyo amesupport kundi kubwa la watu. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru sana na Mungu aendelee kumbariki, awe na moyo huu, asituchoke. Wakati mwingine sisi vijana tunakuwa tunaishiwa busara, lakini atusamee tu na tuone kama ni wanae tunakosea. Sasa sisi ndo wanae, atubebe tu hivyo hivyo na atusamee. Nenda kanisani na nasikiliza mafundisho yake, na mafundisho yake yamekuwa yanajenga. Ukiachana na mambo ya kiroho tu, anafundisha na mambo ya kimwili. Ukimsikiliza hata kama ni wewe ukifika pale kanisani, ana mafundisho ambaye yanaweza kukujenga wewe ukatoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo mimi napenda wakati mwingine niende pale kanisani nakuwa najifunza vitu vinanifanya akili yangu inakuwa zaidi.
Inakuwa sawa.
Inakuwa zaidi, sio inakuwa sawa.
Inakuwa zaidi.
Inakuwa zaidi, maana na akili inakuwa zaidi.
Okay.
Nafuatilia GeorDavie TV wakati sijafika nani huko nani, wakati mwingine unajua una majukumu, nakuwa niko mikoa mingine. Kwa hiyo nafuatilia GeorDavie TV pale, naingia, na bahati nzuri huwa narusha live. Naingia nafuatilia, nasikiliza mafundisho yake. Mafundisho yake ni mafundisho ambayo yanajenga sana. Yaani huo ndio ukweli. Kuna mabadiliko makubwa, mimi niseme namshukuru Mungu kwa kupitia Nabii Mkuu tumekuwa tunafanya mambo mazuri na makubwa na kushangaza. Brand yetu saizi imeshakuwa na yeye ndio amekuwa niseme mlezi wetu mkubwa sana. Kwa hiyo mimi namheshimu. Yaani hata wakati mwingine nikiwa naongea, sijui nisemeje, namshukuru sana. Napenda kumshukuru kila mara Nabii Mkuu. Amekuwa anatulea vema kiroho na kimwili. Mimi mnavyoniona hivi mafanikio yangu niseme baraka zangu zilipita mikononi mwake. Namshukuru sana na naendelea kumheshimu kama baba yangu. Nampenda sana. Inaandaa shindano kubwa sana linalojulikana na Miss Tanzanite. Mwanzoni nilikuwa najulikana kama Miss Tanzanite Manyara na saizi ni Miss Tanzanite yenyewe kwa sababu hatuna mipaka saizi. Shindano letu linachukua mikoa mbalimbali, tunashindanisha. Tumeshafikia mikoa mingi kwa sababu tumekuwa na warembo kutoka Dodoma, Kilimanjaro, Shinyanga, Dar es Salaam, Arusha, Morogoro. Wote hao tumekuwa nao. Tukafanya shindano kwa msimu wa kwanza 2022 kama mtakumbuka, na tulifanya vizuri, changamoto zilikuwepo lakini tulifanya shindano tukalifanikisha likafanyika vizuri, na 2023 pia tukafanya hilo shindano likafanyika tena kwa uzuri zaidi, na 2024 pia tulifanya hilo shindano kwa ukubwa sana.
Na nini?
Kwa sisi tunapokea wale kuanzia miaka 18 kuendelea mpaka 24 hapo, 25 mwisho.
25 mwisho.
Kwa sisi Natas Entertainment, kwanza vipaji hivyo ndio huwa tunaviibua na kuviendeleza pia, maana wakimaliza mashindano tunakuwa tuwaachi, tunakuwa Tunaendelea kuwafuatilia na kuwa nao kwa ukaribu, kuhakikisha kuna sehemu na wenyewe wanafika, kama kuna ushauri, kuna chochote tunaweza kuwasaidia, tunakuwa tunawasaidia. Kama mtavyoona Miss Tanzanite wa mwaka 2022, Priska Nangai, tulianza naye na anafanya vizuri mpaka saa hizi. Ukimfuatilia kwenye akaunti yake pale ya Priska Nangai mtaona anapambana sana. Kwa hiyo tumeendelea kumjenga hata alivyotoka kwenye shindano letu, amepata kujulikana, ametumia jukwaa letu, ameng'aa vizuri, ameendelea kufanya vizuri kwa kweli. Kwa mwaka huu mipango yetu inaenda vizuri, namshukuru Mungu kwa sababu saa hizi tumeshaanza maandalizi mapema kabisa, na tunategemea shindano la mwaka huu tutalifanya vizuri na kwa ukubwa sana. Na yote hiyo mnajua tukiwa tunaandaa hili shindano pia ni kuendelea kusapoti vipaji vya mabinti, Na hiyo ni moja ya kusapoti pia jamii, na maana wale tunapowasaidia tukawashindanisha wanakuwa wanapata zile pesa, zinakuwa zinawasaidia kwenye jambo moja au jingine. Wengine ni wanachuo wanakuwa wanajiendeleza, wengine wanakuwa ni wajasiriamali wanapata mitaji yao, lakini pia wanakuwa wanapata matangazo kwenye makampuni tofauti kwa ajili ya kutangaza bidhaa. Yes.
Okay.
Na tunaendelea kuomba makampuni, jamani, msitunyime kazi. Sisi tupo vizuri kuwatangazia biashara zenu. Mamisi wetu wapo vizuri, ni waelewa, ni wasomi, ni warembo, yani msiwanyime kazi jamani, tunaomba kazi mabosi, matajiri. Tunaendelea kuwakaribisha warembo wetu wakija, wakipita Miss Tanzanite wenyewe wanang'aa. Kwanza brand ya Miss Tanzanite ni kubwa saa hizi. Wakipita kwenye hilo jukwaa, yani watang'aa sana kama wanavyong'aa wenzao saa hizi. Tuna Rose Makishe bado ana muda mrefu wa kufanya mambo mazuri na makubwa, mtayaona Mungu akijalia. Kwa hiyo ana mambo mazuri anayaandaa. Na mtakumbuka hivi karibuni hatukuitangaza hiyo, lakini baada ya shindano tulikaribishwa lunch, chakula. Tulikaribishwa chakula na Nabii Mkuu, pata naye chakula.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.